Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapokitukuza kitabu akasema kitabu hiki ndio kitabu kilichokuwa bora kuliko vitabu vyote. Umma huu ndio umma uliokuwa bora kuliko umma zote. Malaika huyu ndiyo malaika aliyekuwa mtukufu na bora kuliko malaika wote. Kitabu hiki ndiyo kitabu kilichokuwa bora kuliko vitabu vyote. Umma huu ndiyo umma uliokuwa bora kuliko umma zote. Nabii huyu ndiye nabii aliyekuwa bora, au mtume huyu ndiye mtume aliyekuwa bora kuliko manabii wote na mitume wote, au mwezi fulani ndio mwezi uliokuwa bora na mtukufu kuliko miezi mingine, au usiku fulani ndio usiku uliokuwa bora na mtukufu kuliko miusiku yote. Ni kwa sababu kuu mbili tu. Sababu ya kwanza ni ukubwa wa majukumu ya kazi aliyopewa yule mtume au yule malaika au kile kitabu au ule umma au ule usiku au ule mwezi. Sababu ya pili ni ubora wa vitendea kazi. Qur'ani kinakuwa ni kitabu kilichokuwa bora, kilichokuwa kitukufu kuliko vitabu vyote, pamoja na kwamba vile navyo vingine vimetoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni kwa sababu ya ukubwa wa majukumu ya kazi iliyokuwa nayo Qur'ani kuliko vitabu vyote vilivyotangulia. Ni kwa sababu kitabu hiki hakitoletwa tena kitabu kingine baada ya kitabu hiki isipokuwa kitasimama kiyama. Kwa hiyo Qur'ani inatakiwa toka ilipoteremshwa mpaka mwisho wa ulimwengu huu ibakie vile vile katika usahihi wake, uthibiti wake, umwanzo wake, lugha yake mama iliyoteremshiwa, lugha ya Kiarabu. Na pia kinatakiwa kitabu hiki kibakie katika version yake moja tu, katika toleo lake moja tu. Sababu ya pili ni ukubwa wa vitendea kazi vilivyomo ndani ya Qur'ani. Qur'ani pamoja na kwamba imekuwa ni muongozo kwa watu kama vilivyokuwa vile vitabu vingine, lakini Qur'ani inavizidi vitabu vile vingine vyote. Qur'ani inakuwa ni furqan, ni kipambanuzi cha kupambanulia baina ya haki na batili. Kitabu hiki ndiyo kinachowahukumia, kinavyovihukumia vitabu vyote vilivyotangulia na mafundisho ya manabii wote na mitume wote na umma zote zilizotangulia. Kwa hiyo ni lazima kiwe ni kitukufu. Ndiyo maana amerudia tena, wa anzala al-furqana, na ameteremsha Furqan, kwamba ile Qur'ani pamoja kwamba ni mwongozo, lakini pia Qur'ani inakuwa na kitu ambacho katika vile vitabu vingine vyote havipatikani, inakuwa ile Qur'ani ni Furqani. Kwa hiyo kitabu hiki hawawezi wakakiharibu. Ulinzi uliomo ndani ya Qur'ani ni wa hali ya juu, ni uliokuwa mkubwa kuliko katika vile vitabu vilivyotangulia. Tumeona sura za Qur'ani zilivyoteremshwa,